Tumeona Ibraah anagawa pesa bwana mtaani.
Tajiri huyo. Kumwona mtu anagawa hela basi tayari ashaanza kuwa tajiri.
Watu wamejaa kwenye maokoto hapo, naona watu walivyojaa.
Sasa mbele ya maokoto hujai. Wewe hujai mbele ya maokoto. Wewe mbele ya maokoto hujai. Wewe hapo mkisha ambao online kaeni 100 hapo mje sehemu fulani. Wewe si ndio kwanza kufika.
Mimi niende kwenye maokoto.
Wewe uende kuna maokoto au wewe kazi yako unatafuta nini? Si maokoto hayo hayo.
Wengi wanazungumza kwamba Ibraah ameamua kuja na kiki ya kugawa pesa. Labda kuna jambo jipya ambalo linakuja. Labda hii imekaaje kwako?
Kwenye genge hatuna kiki sisi. Toa hilo bakuli lako. Yaani Mwambino masikioni mwa watu kitaa pamoja na huu mdomo na mkono kuchora mziki. Hana sasa hivi huo uwezo.
Kaishiwa. Sasa hivi
Akiona watu wana trend sana anaposti magari. Akiona watu wana trend sana anakodi ndege. Akiona watu wana trend sana yuko na familia. Akiona watu wana, yani yeye kila kukisha na vioja vipya vipya.
ngoja kwanza, Ibraah amemzidi Diamond? Mbona kama namshushia heshima bigi?
Anajishushia heshima mwenyewe. Kwani sisi tunamshushia heshima? Yeye ndiye anajishushia heshima kila kukicha. Anaanza kutoa ngoma, yeye anatupostia magari, mara kwenye ndege, mara hivi, mara hivi. Si hivyo vitu vyote hatuvitaki. Hivyo vitu tuingia kwa busy sana na P Diddy Mayweather. Wana kila kitu kwenye maisha yao kina Messi kina Ronaldo. Lakini si mpaka kesho tunamtaka Messi uwanjani na Ronaldo. Hatutaki maferrari yao, hatutaki mabugatti yao, hatutaki sifa zao. Sawa? Sisi tunamtaka Messi anapiga goli, Messi anafurahisha watu kitaa. Ronaldo anasema mzee yuko anapiga goli mpaka kesho. Ndio tunachokitaka sisi. Akizeeka tutajua amezeeka.
Meneja Ding'ano anasema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao amezidiwa kimuziki na mwanamuziki wa Harmonize ambaye ni Ibraah. Unaweza kudondosha comment hapo chini kama kuna ukweli ndani yake, basi comment yako ni muhimu kweli kweli. Kama Diamond amezidiwa na Ibraah kwenye muziki, basi unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Kama meneja yuko sawa, basi mwambie meneja chochote.
Sio Diamond tu. Aje Rayvanny na vile vile.
Hello, my name is Angel Nyigu. Unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?
Tumeona Ibraah anagawa pesa bwana mtaani.
Tajiri huyo. Kumwona mtu anagawa hela basi tayari ashaanza kuwa tajiri. Ibraah ni tajiri, kashakuwa tajiri sasa hivi. Ibraah pesa zake sikalipwa. B moja na point kadhaa kule wapi kule? Mziki na nini na nini kule. Unajua zile. Sasa hivi ana hela, acha mwage hela. Ibraah sasa hivi ana hela. Na ndio maana Harmonize juzi ameposti kwamba nimekasirika hii miezi miwili, sitomwachia mtu nafasi. Ni mwendo wa Konde Gang tu kana namba moja.
Kijana anarudisha fadhila kwa jamii.
Yeah, inatakiwa vitu kama hivyo.
Watu wamejaa kwenye maokoto hapo, naona watu walivyojaa.
Sasa mbele ya maokoto hujai. Wewe hujai mbele ya maokoto. Wewe mbele ya maokoto hujai. Wewe hapo mkisha ambao online kaeni 100 hapo mje sehemu fulani. Wewe si ndio kwanza kufika.
Mimi niende kwenye maokoto.
Wewe uende kuna maokoto au wewe kazi yako unatafuta nini? Si maokoto hayo hayo.
Hebu angalia hizi picha hizi, watu wengi sana. Mimi nipo hapo.
Nimekuambia hivi, sio kwamba hupo. Nimekuambia sehemu za maokoto wewe hutaki kujumuishwa? Au hutaki kwenda sehemu za maokoto? Maokoto hamna mtu asiyopenda. Mimi mwenyewe sasa hivi nikisikia hapa nikipata simu ya maokoto mimi naachana wewe. Ndio ujue hela ujue nuksi. Sasa je.
Nimeona hapa DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku anasema kwamba anatokea mtu anamfananisha Ibraah na Mwambino.
Unajua nyinyi mnashindwa kumuelewa Mwijaku. Kwa nini mara mwisho alisema Chino Wani anajua kuimba? Sawa? Mnashindwa kumuelewa Mwijaku kwa nini sasa hivi anambadilisha Mwambino kuwa kama kina Ibraah au kama kina Chino.
Sasa hivi Diamond anafananishwa na Ibraah kweli?
Nyinyi mnashindwa kuumiza kichwa. Sawa? Yaani IQ ya mtu inahitaji mziki mzuri, sio star uliokuwa nao. Tukisema star hapa P Diddy ni mstar ujue. Zaidi ya mastar wote duniani.
Pididi huyo.
Ushaona P Diddy anaimba mziki sasa hivi?
Pididi. Pididi haimbi sasa hivi.
Lakini ana hela kuliko hata mwanamuziki anaimba mziki. Sawa? Kwa sababu ameimba mziki, amejiwekeza, amejitafuta, biashara zinalipa hela.
Akina Jay-Z umeona wako busy sana nyimbo sasa hivi. Akina Snoop Dogg wataimba mziki, akina Chris Brown wataimba mziki, akina Bieber, akina Tyga, hawataweza kufika uwezo wa wale jamaa.
Kwa hiyo wataimba tu, lakini matajiri wametulia tu.
Maana yake ni kwamba Mwijaku yupo kwenye slang za mziki.
DC wa Insta.
Yes. DC wa East angalia unachomiliki. Anaangalia huu muda kitu gani kinaenda. Na ndo maisha ujue. Kwani kwa nini Simba juzi kachukua 5? Mimi toka nianze kufuatilia ligi kuu Tanzania, sawa? Zimbwe na Kapombe wapo mpaka leo kikosi namba 1. Hawezi kukupa manufaa watu. Watakupa lakini sio mchango unaotaka wewe. Lazima uwaletee vizazi vipya. Unanisoma? Sio kwamba sio wachezaji wabaya, wazuri, lakini wamezidiwa. Kwa hiyo tunarudi huko. Mwambino sasa hivi masikioni mwa watu humu na hapa hamna kitu.
Hebu rudiwa hiyo, unasema?
Yaani Mwambino masikioni mwa watu kitaa pamoja na huu mdomo na mkono kuchora mziki, hana sasa hivi huo uwezo.
Kaishiwa. Mashabiki zake wanakusikia.
Yeye limebaki jina tu Mwambino.
Kwa
Akiona watu wana trend sana anaposti magari. Akiona watu wana trend sana anakodi ndege. Akiona watu wana trend sana yuko na familia. Akiona watu wana, yani yeye kila kukisha ana vioja vipya vipya. Sio mziki mpya mpya, ana vioja vipya vipya kila kukicha kuja kuzima data za watu. Huo mziki sasa hivi tushapita.
Kwa hiyo sasa hivi anayetamba ni Ibra akigawa pesa mtaani kwa mashabiki zake.
Habari ya mjini sasa hivi ni Harmonize, Konde Gang. Wa pili ndio huyo Ibra anayegawa pesa.
Eh? Namba 1 ni Harmonize, namba 2
Ibra. Watatu ya imeisha hiyo.
au ndio wasanii ambao
Wa nne Mwambino. Wa tano Rayvanny. Wa sita Darasa. Wa nane mdogo wake Abdukiba.
mbona saba umeruka. Saba ni nani?
Saba Marioo.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi
Pendezewa na hiyo.
Diamond amezidiwa kimuziki na Ibra.
Kimziki kazidiwa. Kimziki kazidiwa na wasanii wengi Tanzania, sio Ibra peke yake. Marioo kamzidi kimziki, kimwandishi. Hebu chukua ngoma za Marioo, sikiliza pale. Alafu chukua ngoma za huyo mtu wenu huyo.
Ngoja kwanza. Ibra amemzidi Diamond? Mbona kama mnamshushia heshima Bigi?
Anajishushia heshima mwenyewe. Kwani sisi tunamshushia heshima? Yeye ndiye anajishushia heshima kila kukicha. Anaanza kutoa ngoma, yeye anatupostia magari, mara kwenye ndege, mara hivi, mara hivi. Si hivyo vitu vyote hatuvitaki. Hivyo vitu tuingie kwa busy sana na P Diddy Mayweather. Wana kila kitu kwenye maisha yao kina Messi kina Ronaldo. Lakini si mpaka kesho tunamtaka Messi uwanjani na Ronaldo. Hatutaki maferrari yao, hatutaki mabugatti yao, hatutaki sifa zao. Sawa? Sisi tunamtaka Messi anapiga goli, Messi anafurahisha watu kitaa. Ronaldo anasema mzee yuko anapiga goli mpaka kesho. Ndio tunachokitaka sisi. Akizeeka tutajua amezeeka. Kwa hiyo mambo ya mali zao sisi hatuko busy naye mambo ya mali. Tyson yule pale hivi. Tuko tunajua anapenda ngumi tu zile. Ukiingia raundi ya kwanza, raundi ya pili biashara imei. Tunapenda mchezo tunamwagikana hivi. Lakini mambo ya sijui ya magari yake, sijui utajiri, sijui nini. Fancy hivyo vitu havimuhusu. Fancy anataka kitu kizuri kutoka kwa yule mhusika. Ukishatoa kitu kizuri, then ndo tunakuja upande wa pili. Unamiliki nini? Sasa wewe ngoma mzuri huna.
Labda Ibra anamiliki nini? Ibra anamiliki nini?
Nyimbo mzuri.
Ngoma nzuri tu.
Ana kitabu cha kuandika ala mzuri.
Mandinga kifahari Ibra hana.
Hapa tupo kwenye mziki. Ibra usiku ni masuala ya utajiri. Tumekuja kwenye masuala ya kuimba mziki. Utajiri unakujaje? Basi wewe una hela basi kuliko hata Diamond. PTV.
Nini na nini?
Wewe una hela nyingi kuliko hata Harmonize na Diamond. Si upo kila sehemu unaonekana? Labda wewe tajiri, labda kuonekana kwa watu unakuwa tajiri. Unaweza kuonekana kwa watu kwa tajiri lakini watu wanakuchola tu. Account inatakiwa isome.
Meneja Ding'ano anasema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao amezidiwa kimuziki na mwanamuziki wa Harmonize ambaye ni Ibra. Unaweza kudondosha comment hapo chini kama kuna ukweli ndani yake, basi comment yako ni muhimu kweli kweli. Kama Diamond amezidiwa na Ibra kwenye muziki, basi unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Kama meneja yuko sawa, basi mwambie meneja chochote.
Sio Diamond tu. Aje Rayvanny naye vile vile.
Rayvanny amezidiwa.
Yuko chini juu Ibra.
Rayvanny amezidiwa.
Marioo vile vile yuko chini juu Ibra. Nyimbo zao hatuzioni sasa, hazieleweki. Wewe nyimbo unasikiza chumbani na mpenzi wako, nyimbo za Marioo unajifungia na mpenzi wako chumbani mnasikiliza.
Lakini pia
Huku mtaani huwezi kusikiliza. Nyimbo zinalalamika, nyimbo zinaenda mdogo mdogo.
nyimbo za nani hizi?
Nyimbo za Marioo zote zinachezeka ndani na mkeo. Full stop, sio kitaa.
Lakini pia naye Harmonize.
Kitaa anaogopa hile hile Harmonize ndo alitoboa. Zingine hizi zote zimepepea.
Lakini
Nyimbo za kusikiliza chumbani uko na mkeo ndo utaenjoy.
Uko kwenye simu unaongea na mkeo unamweka ile nyimbo nini fresh. Au sio bana? Lakini sio ngoma za kitaa zikavunja rekodi ukaenda kupiga show mbele. Hawana hizo ngoma. Hizo ngoma zote anazo Harmonize. Chukua hiyo.
Wengi wanazungumza kwamba Ibraah ameamua kuja na kiki ya kugawa pesa, labda kuna jambo jipya ambalo linakuja, labda hii imekaaje kwako?
Konde Gang hatuna kiki sisi. Toa hilo bakuli lako. Konde Gang hamna kiki. Konde Gang sisi tunajua muziki. Kiki sasa kama hizo kiki sasa angefanya kipindi kile anatoa nyimbo zake zile tatu. Hapa Pozi na ile ya kwanza. Haya. Akitoa kiki basi maana hapa katikati kulikuwa na kiki aina yote. Mmeenda kumuoje tu. Ah, sijui nini akamwambia bwana mimi naona maisha magumu hapa na hivi na hivi na hivi na hivi. Mapovu yakawatoka waandishi. Kumbe alikuwa anacheza na akili zenu. Mwisho wa siku pause pause imeenda kwa sababu ya neno moja tu. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaendana kutokana na muziki unavyoenda. Sawa?
Kwa sasa hivi Harmonize
Heji ya Ibraah, sawa bana, heji ya Ibraah ndio heji ya kina Marioo, ya kina Rayvanny, akina nani, wote hawa. Sasa habari ya mjini ni Ibraah.
Ibraah,
Kwenye heji yake. Heji ya Harmonize ndo anakimbiza hao vikongwe huku wote. Anapokutisha. Yaani Harmonize anakimbiza vikongwe, huyu Dogo Janja anakimbiza vitoto vitoto na watu wengine wote anapiga chini. Kwa hiyo kila mmoja hapa na upepo wake. Kila mmoja na ngazi yake. Harmonize ameshaushibisha muziki wa Bongo Flava.
hebu tu
Harmonize ameshawapiga chini wasanii wenu wote mnoa force kuwapandisha juu kwenye chati. Kumbe wameshafeli.
wewe Harmonize kawazidi wasanii wote.
Wote chukua hicho.
Ah bwana, Harmonize ngoja kwanza.
Wote. Kuanzia muziki, lifestyle ya maisha, utajiri wake wa miaka 6, wao na miaka 20 huko mtu anamiliki gari 5, sijui 6, anapiga picha na posti. Sisi tukishakaa miaka 10 itakuwaje? Muziki upo Konde Gang babu. Wewe ukitaka burudani, Vitamin Music, nenda Konde Gang. Wakenya wanakuambia acheni wa Tanzania ujinga. Supportini hiyo kitu Harmonize. Ndio muziki sasa hivi aliobakia TZ. Hao wengine wote bubu bubu tu. Nyewe mwasikia Wakenya wanaongea.
Mbona wewe msupport Diamond akipata tuzo
Nani? Sasa mimi na support tuzo za mchongo. Eh? Tuzo usiku asubuhi tuzo? Ah, no.
siku ya manane?
Hatusupport hizo tuzo sisi. Tuzo za mchongo tutaki. Tunataka tuzo bado yote tunaona live, tunaandalia hadi siku hadi siku. Tuzo za mchongo. Wewe asubuhi tu, yaani mlala maskini asubuhi mko tajiri.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?